Kubwa sana kupata Rais wa JICA amekuja kutembelea Tanzania, na hatua yake ya mwanzo ametembelea kwenye flyover hii ambayo inafadhiliwa na serikali ya Japani kupitia JICA. Ni mradi mkubwa ambao unagharimu takriban shilingi za Kitanzania bilioni 99 kwa ujenzi wa flyover hii. Ni flyover ya kwanza ya Tanzania ambayo inajengwa hapa Tazara. Kabla ya kujengwa flyover hii, ilikuwa usafiri kutoka Dar es Salaam mjini kwenda airport wakati wa peak hours unakuchukua mpaka masaa 3 lakini au mawili, lakini baada ya kumalizika flyover hii, sasa usafiri kutoka Dar es Salaam mjini kwenda airport itachukua kama dakika 30. Kwa vile kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, ninapenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Waziri Mkuu wa Japani, kuishukuru serikali ya Japani, kuishukuru JICA, kuwashukuru wananchi wa Japani kwa msaada mkubwa ambao wameuleta kwa wananchi wa Tanzania. Na sisi kwa niaba ya serikali tunaambia kwamba miundombinu hii tutaitunza ili idumu kwa muda mrefu. Kama tulivyoambiwa pale, tunategemea utamalizika mwakani utapofika mwezi wa 10 mwaka 2018 utakuwa umemalizika, na mpaka sasa hivi tumefikia asilimia takriban 53. Tunategemea kazi inaenda vizuri, tunaweza tukamaliza kabla Oktoba mwakani ili wananchi sasa waweze kutumia flyover hili kwa ufanisi zaidi.
Yeah, this is my first visit as a JICA president to this country, though I have been here in this country in the past as a private citizen. The JICA has been doing more jobs in Tanzania than in any other country in Africa. And then this is particularly important one. This is a landmark of our cooperation with Tanzania. This is the most important road and the most important roads intersection. And then this is, as you see, gigantic and very much impressive construction. So this will be a landmark of our cooperation, and this will set a standard for the transportation system in this country. I'm very happy to have a chance to see this. And then one more thing is that though it took some time to get started, this project, but after starting this project, there has been no delay, no accident at all.
Yake kubwa, foleni inaweza ikakatika kwamba magari yatakuwa yanatembea kwa mpangilio ambayo mengine yatakuwa yanatembea juu na chini pia, na pia itapunguza ajali kwa sababu ya msongamano pia unasababisha pia ajali.
Kuhusu hii flyover, unaona hii flyover itakuwa na maslahi, itakuwa na faida mbili au tatu au zaidi ya tatu, kwa sababu kwanza itapunguza foleni ya kutoka upande wa Gongo la Mboto kuelekea mjini, sawa. Alafu hizi flyover ni vitu ambavyo yani ni moja ya maendeleo ya nchi katika nchi zinazoendelea, kuwa barabara zake zinakuwa na flyover. Unaona, japo si hii moja, kuna Ubungo na tungeomba iendelee na sehemu zingine zaidi ya Ubungo na sehemu nyingine za katikati ya mji.
Tunashukuru sana serikali kwa dhamira yake nzuri. Kama daraja hili litakamilika, usumbufu wa foleni kidogo utapungua, au pengine utakwisha kabisa kwa eneo hili.